Karibu sana kwa kituo cha Coco FM na tumeshukuru sana kukukaribisha hapa kwako, na labda pengine tungeanza tu kujua, manake huu ni mwaka mpya na wewe ni kiongozi wa muungano mkubwa sana nchini Kenya, sio nchini Kenya peke yake, lakini pia ni muungano mkubwa ambao unatambulika barani Afrika na hata nje ya bara hili.
Asante, asante.
Labda pengine wafanyikazi, ikiwa sasa ni mwaka mpya, wafanyikazi wawe na matumaini gani ya mustakabali wao chini ya uongozi wako?
Sasa asante sana. Unajua, kwa miaka zote zilizopita, mwaka jana ulikuwa mwaka mgumu sana kwa vyama vya wafanyikazi kwa ajili chumi zetu zilienda chini wakati ile serikali ya Rais Uhuru ilipokuwa inaondoka, na mwaka ule wa 2022. Baadaye ikawa ni ngumu sana kwa ajili ya deni kubwa ambayo serikali iko nayo katika nchi za nje, na kama hakuna circulation ya hela katika nchini inakuwa ni vigumu sana watu kupata mshahara ama kutetea wafanyikazi kupata mishahara za kutosha, kwa ajili nchi inakuwa na wasiwasi na mambo ya foreign exchange reserves, mambo ya foreign exchange kuitumia pia kwa kulipa madeni, na mambo pia ya kuangalia je, ni njia gani ambazo tutatengeneza pesa za kigeni ili tuwe katika biashara ya kuuza vitu nje, kuzalisha mali, ndio kuwe tuwe na pesa ndani ya nchi yetu. Na saa hizo miradi haingojei hiyo. Wewe labda ni mwanasiasa, ulipromise wananchi utafanya hii utafanya ile, pia inakutumbukiza katika yale madeni, pia kupata madeni ili uangalie nchi iko namna gani. Lakini nataka kumshukuru Rais, amejaribu sana kufanya, Rais wa sasa Bwana William Samoei Ruto amejaribu sana kufanya yale yanayowezekana ili kuziba zile mianya ambazo zilikuwa zinaleta hasara katika nchi yetu, na natumaini mwaka huu utakuwa tofauti kwa ajili vyama vyetu vingi ambavyo haswa vile viko katika public service, kile chama cha madaktari vile unavyojua, cha wauguzi, wale nurses na wale wengine laboratory technicians, na wengine na walimu pia, haswa walimu wa vyuo vikuu wale ma lecturers na staff wenyewe wana vyama vyao kule. Ilikuwa ni gumu sana kulingana na allocation ya pesa ambazo serikali ina allocate kwa hizo vyuo, na pia vilikuwa vimejiingiza kwenye madeni kuangalia ukubali ule mkataba na kuweka kidole ule wa collective bargaining. Ilikuwa ni ngumu sana. Ile CBA yao bado ilikuwa pending mpaka ikabidi wa madaktari na wale mainterns wote waende kwenye mgomo. Ilikuwa ni kazi ngumu pia, ma lecturers wakaenda kwenye mgomo na wengine wengi wakaenda kwenye mgomo ili serikali iangalie. Na licha hayo yote, hakuna hela ambayo walipata kwa ajili katika treasury. Walikuwa wanasema kila wakati hawana senti, na ukiangalia kweli kama hamko katika biashara ya export inakuwa ni ngumu because we are a net importer nation, na hiyo inakuwa ni ngumu sana kwa vyama vya wafanyikazi kama nchi haizalishi hela kuwasaidia. Licha ya hayo yote, shida hizo zote, rais aliweza kuongeza minimum wage na 6% ambayo wafanyikazi walifurahia sana katika tarehe 1 mwezi wa Mei, na tunajua kwa uhakika ya kwamba tukishikamana tuwe kitu kimoja, tusiwe na political disturbances kama zile tulikuwa nazo za Gen Z na nini. Nchi ikiwa inaenda pamoja na watu wako sawa na hakuna fujo, ndio nchi ina attract ama ndio nchi inaweza kuwatongoza wale watu waegezaji, wale wa kuegeza mali katika nchi yetu. Vitu ambavyo vinaogofya watu ni vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni ufisadi, kitu cha pili ni political instability ama siasa ambazo hazina msingi za kuleta mgawanyiko. Kitu kingine cha tatu ni zile sheria zetu kama mbovu, ziko mbovu, haziwezi kumpendeza mwegezaji, mwegezaji hawezi kuleta hela huku.
Lakini nafikiri hizo vitu vyote rais amesha address, shaangalia mambo ya rushwa, amesema hiyo haitakubalika tena, amepeana uwezo kwa vile vitengo vya serikali vinavyohusika kuhakikisha kwamba mambo ya corruption imekuja chini. Kingine ya pili ni political stability, yaani kuwa na siasa dhabiti, sio ya watu kugombana kila wakati. Na hiyo nafikiri wakati naibu wa rais alitaka kuleta pembe ya kuleta mgorogoro kama huo, akanyamazishwa na bunge na Senate, na hapo wananchi wako guaranteed na political stability ama siasa dhabiti, siasa kamili, siasa isiyo na mgawanyiko. Jambo lile lingine la tatu ni kuweka sheria zile ambazo serikali yake bado inaangalia zinazoweza kuattract, kwa Kiingereza inasema kuattract both direct and indirect investment. Tukiwa na hiyo tuta attract manufacturers. As we are not in manufacturing industry, kama sasa hapana zalisha mali viwandani, itakuwa ni vigumu sana nchi yetu kuwa na hela kama zile nchi zingine ambazo zinaendelea na zile zilizoendelea. Kenya ni satellite of economic activities katika hii region. Ukitaka biashara ya kila aina iko katika Kenya. Kwa ajili Kenya, Mungu ametusaidia kuanzia mwanzoni, tukaangalia mambo ya communication system yetu. Tuna working system. Ukiingia Nairobi leo uko sure utaweza kufanya mkutano na uondoke uende South Africa ama uende India ama uende Dubai ama urudi Uingereza ama Ulaya ama uende Amerika kwa ajili ya mawasiliano safi yanayoweza kufanya wale wanaotaka kuegeza mali katika nchi yetu waje waegeze mali na wazalishe rasilimali ambayo itaangalia mambo ya ajira. Sasa hapo ndio tuko, tunajua mwaka huu hautakuwa kama mwaka jana. Pia nataka kuwashukuru wenzangu katika wale wanaongoza private sector unions, zile vyama ambavyo viko nje ya serikali vya wafanyikazi vimefanya vizuri sana. Kwa ajili mwaka jana peke yake walirejista mikataba karibu 6,000 ambazo zinaangalia maslahi ya wafanyikazi na kuangalia ndani ya upanzi wa maisha, je, aje ni nini tunaweza toka nayo katika maisha iko juu kama ilivyokuwa. Nchi zote za ulimwengu zile nimetembelea, hapa kwetu watu wanalia sana mambo ya kodi, Bwana Eric Honda. Na wewe ulikaa Ujerumani, uliona ya kwamba nusu ya mshahara yako inaenda katika mambo ya kodi na kuangalia mambo ya serikali.
Mambo ya kodi.
Wewe unapata kitu kidogo sana, kitu ambacho sisi tungelisifu nyinyi watu wa magazeti na wale watu wa makanisa na watu wa civil societies ni kuaudit government ya kwamba pesa wananchi wanazotoa, je, aje zinaenda kwa ile kazi ambayo serikali inaambia wananchi hizo pesa zitaenda kufanya hiyo kazi.
Kabisa.
Lakini hatuwezi kuzuia serikali kupata kodi because bila kodi nchi yoyote haiwezi kuendelea. Nchi zile zote zilizoendelea ni mambo ya kodi. Kama kule Algeria, mambo ya nyumba watu wanalipa, ukiwa ufanyi kazi kabisa lazima ulipe milioni 250. Itakubidi uuze ng'ombe nini mpaka ufikishe milioni 250 pesa za Kenya equivalent kwa ile Algeria, ili ujengewe nyumba kule kokote ambako wewe iko. Na hiyo ni policy ya serikali kujengea watu yake nyumba. Wale wako katika ndani ya town na wanafanya kazi, nyumba pia zinajengwa, unapatiwa nafasi ya kununua polepole, na watu wote wametolewa katika vijiji na kuingizwa katika zile nyumba ambazo zimejengwa, na utaziona ndani ya town na kila pahali. Kama huo mpango huko na kweli nyumba zinajengwa na wananchi duni wanapata nyumba, ni sawa kuliko wengi wanasema mimi sitaki kuwa na nyumba, mimi nataka kununua nyumba yangu, na hanunui, yeye anaishi katika nyumba ya kukodi. So nafikiri policy zingine ni mzuri, bora tu tutilie maanani za kuangalia. Jambo lingine ni mambo ya matibabu. Sasa unaona serikali imeintroduce hii kitu inaitwa SHA. SHA ina fund karibu tatu, na ile ya magonjwa ya chronic, ile vile magonjwa ya primary, ile ya kwanza tu ya illness prevention and what have you, na mwisho ina ile inaitwa SHIF, Social Hospital Insurance Fund.
Shifa.
Hizi tatu mtu kuenda kucheza na akili Itakuwa ni ngumu sana kuweka wizi kule vile walivyokuwa wanafanya kule kwenye NHIF.
NHIF.
Because ukianza na ya kwanza kabla hujafika kwa ya pili utakuwa umeshikwa.
Umeshikwa.
Sasa hiyo nafikiri waliweka wananchi ndio hawajaelewa. Huo ni mpango mzuri sana wa kuwasaidia Wakenya, na ningelisihi wananchi wajiandikishe. Ukishajiandikisha tena iko overall, because hiki ni kitu ambacho serikali ya baada ya katiba mpya serikali ya Kibaki ilijaribu ikashindwa, ya Uhuru ilijaribu ikashindwa, na Ruto akaweka hii kitu maanani. Kwa hiyo ukiangalia katika katiba yetu ya Kenya ambayo ilikuwa promulgated 2010 inasema universal health care is a prime responsibility ya serikali kupeana, na haiwezi kupeana bila budget allocation na bila mikakati katika pahali.
Yeah.
Ndio wakaweka mikakati, sheria zile, pesa zikiingia zitakuwa zinatoka kwa wafanyikazi na kutoka kwa wananchi wa kawaida, na hii ni budget allocation ya serikali, na zote zinaenda kwa ile kiti kuhakikisha ya kwamba mtu yeyote ambaye hana chochote anaweza kupata nafasi ya kutibiwa kansa ama zile chronic illness zingine ambazo watu wako nazo.
Nadhani hivi sasa tunavyozungumza hiyo mambo ya huduma ya afya, nadhani hivi sasa swali kubwa ama changamoto kubwa ni jinsi ile halmashauri hizi zote zinamfanyia huduma ama zinatoa huduma kwa mwananchi. Maanake kumekuwa na changamoto kwamba japo kuna huu mpangilio mpya, lakini bado ukienda hospitalini kuna watu ambao bado wanatatizika kupata huduma kama hizi za SHA na
Unajua wengine wanaenda hospitalini yeye hajajiandikisha, ama umejiandikisha jana, unaenda hospitali leo, hujaingizwa kwenye ule mtandao. Na sasa vitu ambavyo vilivyo katika Kenya ni mambo ya information technology, na ndio iko kila pahali. Lazima wale wataangalia kale ule mtandao wao wanapata wewe hauko. Saa ingine ulijiandikisha jina, hupeana ID. Sasa bila identity yako ya kujulikana unatoka wapi, ulizaliwa wapi, inatatiza wale wakianza kutafuta. So iko vitu vingi, na kila kitu chochote kikianza kinakuanga na teething problem ama changamoto zake. Na maisha yoyote, hata iwe ni yako wewe mwenyewe binafsi, ukiama uhamie pahali kama vile mimi nilivyohamia hapa Kilifi, kulikuwa na changamoto zangu hapa, mpaka uzoee, unaenda polepole, ujuane na watu, majirani wakujue, pata marafiki, ndio unaanza kuona kumbe hapa ni vizuri zaidi hata kuliko kule nilikozaliwa. Uzoeane na haya maji, kelele yake ya usubuhi, na ukiangalia usubuhi roho yako inafurahi, na usiku ilikuwa inapiga kelele. Sasa kila jambo lolote ambalo wewe unaanzisha, iwe ni serikali, wewe mtu binafsi, huwa na changamoto zake, na hiyo isichukuliwe ni kama makosa ya serikali ama kukosoa serikali kwa mpango mpya ambao haukuwako na sasa umeletwa. Na kazi ya serikali yeyote ni kuleta miradi na kubadilisha mipango kuambatana na kisasi cha sasa.
Maanake kuna wale wanaozungumza wakasema kwamba labda pengine uhusiano wa serikali za majimbo na uhusiano wa serikali za kitaifa katika, manake sekta ya afya imegatuliwa mpaka sehemu za kaunti. Sasa labda pengine kuna wale wanasema labda pengine ni kwa sababu labda kuna changamoto ya uhusiano baina ya serikali kuu na baina ya na serikali za ugatuzi.
Unajua, kwa vitu vyote ambavyo vilifanyiwa ugatuzi, sisi kama shirikisho kuu la vyama vya wafanyikazi kulikuwa na area mbili ambayo tulijaribu sana, lakini tukashindwa, haingelikubaliwa kuenda kwa mambo ya ugatuzi. Area hii ya afya ni ya muhimu sana, sio area ya kuwekwa chini ya serikali za ugatuzi, because wengine gavana wengi, mimi najua wote ni marafiki zangu, yeye hajasomea udaktari, hajasomea sheria, labda alisomea mambo ya fedha ama sheria, na yeye haelewi mambo ya fedha ama mambo ya afya, yeye sio daktari.
Za ugatuzi.
Kumwelewa yule daktari akimwambia hapa ni equipment fulani inayohitajika ili tuongeze kwa hii x-ray kwa hapa, hii iwe na nguvu ya kuona katika mwili wa mtu kama ile MRI.
Sana. Yeah, mara.
Ni kama huyu gavana anasikia vile umbwa inapita kwenye shilingi na inatafuta nyama, haelewi.
Sasa inakuwa ni vigumu sana, na kama iko ndani ya central, ndio tulikuwa tunasema mambo ya afya na mambo ya land ingelibaki katika makao makuu wa serikali kuu ya nchi, because land nyingi ni zile ambazo haswa commercial land.
Ya serikali kuu, yeah.
Commercial land ni land ambayo iko under lease na inalisiwa na wale waegezaji na inazalisha mali ambayo inaenda Ulaya. Kwa mfano zile mashamba ya majani, shamba ya mkonge, mashamba ya nanasi, mashamba ya miwa, mashamba ya aina hiyo. Hizo mashamba kama hayo, mashamba ya mpunga, hiyo ingelikuwa chini ya serikali, national government. Ndio wafanye nini? Ndio wawe wanailinda na wanalinda zile hela za foreign exchange ambazo kampuni, serikali inapata ama wale farmers wanaleta katika nchi. Wakati unapeana, una devolve hiyo system, unasema hii itakuwa chini ya serikali ya ugatuzi. Ikifika huko wale ma assembly members of parliament, wale magavana wenyewe hawana land, wanaanza kuitemea mate. Ukienda kwa mfano kama ile ya Del Monte kule Thika, sasa unaona county government zinasema hazitaki hiyo, zinataka land.
Yeah. Land.
Hawaoni umuhimu wa kiwanda kuzalisha mali na kuleta hela za kigeni katika hiyo kaunti.
Hiyo kaunti ya
Wana umuhimu wao na macho yao yote na mapua yao yote inaangalia ile mashamba.
shamba pale.
Hapa nikipata tunaweza gawanyana, nijenge nyumba hapa hapa pawe kwangu. Sasa kwako kutakusaidia na nini? Na hii company inaajiri mamilioni na mamilioni ya Wakenya na pia inaleta pesa mingi kwenye exchequer. So hiyo ndio vitu ningelipendelea, ni lazima wakati katiba tukirevisit those two areas tuangalie. Ukikuja upande wa afya, hii afya ikiwa chini ya wizara ya afya itakuwa ni rahisi sana kutatua mambo ya mishahara ya madaktari.
Okay.
Lakini sasa inafika pahali wanasema kwenda angalia katika serikali yako ya ugatuzi ikulipe, na serikali yako ya ugatuzi nayo inangojea pesa kutoka kwa serikali kuu.
Kwa hivyo hapo kituleta yeah.
Hiyo serikali kuu haijaremit hiyo pesa kwenye time. Huyu daktari ametumwa huko, amemaliza miezi 2, miezi 3 hajalipwa kwa mshahara yake,
Inakuwa tatizo. Inakuwa matatizo.
mpaka akimbia. Madaktari wetu wengi wamekimbia kule Namibia, kule South Africa, wengine juzi nilikutana nao huko Thailand. Madaktari wetu wanatibu watu huko
Na hii ni nguvu kazi ya Kenya ambayo sasa inaenda nje.
kabisa,
Na wewe katika hali hiyo una ofisi pale Geneva.
ndio
Wewe ni kiongozi ambaye umetambulika kimataifa katika nyanja hii ya wafanyikazi, na wewe uko na ofisi pale Geneva na unakaa katika vikao hivi vya kimataifa vya International Labour Organization.
kabisa kabisa, yes.
Wakati wa vikao vile, je, ni yapi ambayo huwa yanazungumziwa pale ambayo yanamgusa Mkenya ama mfanyikazi wa Kenya moja kwa moja? Kwa kifupi tu labda pengine ambayo kidogo.
Sasa nitakwambia hivi, hiyo ni shirika, unajua International Labour Organization ni UN agency, tunaangazia mambo ya zile conventions na recommendations ambazo zinawahusu wafanyikazi.
Okay.
Hata juu ya hiyo, mimi ndio president wa Global Industrial Relations Oversight Board, ile ambayo inaangalia kama unavunja sheria inayoambatana na hali ya wafanyikazi katika nchi yako, zile mikataba, sisi ndio tunakusummon kule, tunasummon nchi yako.
Yako, aha.
Kama waziri hapana elezea vizuri, tuna recommend uwe sanction na United Nations. Ile jambo ambalo mi naweza kusema ni ya kwamba unajua kitu ya kimataifa kama hiyo ina changamoto nyingi sana, kama haswa ikifika wakati wa budget.
Okay.
Wale wazungu sisi tuliomba sana, Mungu alitusaidia akaleta ile Trump. Juzi walikuwa wanatutisha sana na hii mambo ya LGBTQ sijui nini, kama nyinyi hapana kubali hii, hatuwezi kupitisha hii, hatuwezi kufanya hii. Sisi tunaambia kule Africa, Asia, Latin America na nchi za huko zetu zote, hamna pahali popote mwanaume anamfanya mwanaume mwenzake kuwa mke, na wale wazungu hawasikii. Hizo ndio changamoto zingine ambazo tunaambatana nazo kule. Wanasema kama hivyo hatuwezi kuwasaidia kupiga kura kupitisha sheria fulani ama kupitisha bajeti ya International Labour Organization. Vitu kama hivyo vinatusumbua kule international, lakini mara nyingi sisi huwa tunaangazia zile nchi zinavunja sheria za wafanyikazi, zile haziwatambui vyama vya waajiri, vyama vya wafanyikazi, na pia wizara zao za leba hazina instruments, hazina wale maleba inspectors wa kuangalia mambo ya mikataba.
ya wafanyikazi na waajiri wengine, hawana wale factory inspectors wa kuangalia mambo ya occupational health and safety ya wafanyikazi viwandani na mambo kama hayo, na mambo mengine mengi ambayo sisi huwa tunaangazia kule na kupeana recommendation, na mambo pia inayohusu introduction of new technology. Kwa ajili new technology ambayo sasa iko rampant kwa mambo ya e-commerce ama mnaita electronic commerce, biashara electronic, smart economy, mambo inayohusu platform economy, mambo inayohusu hii yote uchumi ambao ni unatumiwa na vyombo vya smart television, smart iPad, smart telephone, smart computers.
Thomas, yeah.
Sasa huko ndio uchumi huko huko.
Uko
Sasa sisi kule katika International Labour Organization tunashughulika sana na mambo ya standard setting, because lazima tu set standards.
Standards.
Wewe utakuwa huko kwako kule kabisa nyumbani reserve kule, na unatumia mtandao na unatengeneza mabilioni ya pesa. Serikali itapataje revenue yake? Sisi kama viongozi wa wafanyikazi utatulipa namna gani na tutakutetea wewe? Na mambo ingine kama hiyo, mambo ya ushuru utalipa namna gani? If we don't, kama hatuwezi kuweka some standards in place na tuwe na monitoring mechanism, because sasa hivi wewe unaweza kuwa na kampuni zako zote dunia mzima na wewe hujaondoka kwa kile kijiji, una set kutumia mtandao, na pia unafanya biashara ya mabilioni ya pesa, unauza labda huko kwa biashara ya kuuza mafuta, kuuza ndizi kutoka Uganda kupeleka katika nchi zetu za North kule Algeria, Tunisia, Morocco, na wewe hapana kuwa monitored, na unatengeneza bilioni.
Zote.
Hizo ndio changamoto mpya sasa tunashughulika nazo katika International Labour Organization, kuona ya kwamba every type of the work you are doing is segmented as per what you are doing, and it has some standards that we can be able to follow during our debate at the International Labour Conference.
Kwa hivyo Kenya imewakilishwa vilivyo kabisa.
Kabisa, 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 kabisa.
Sasa turudi tugeukie tena hii masuala ya siasa tu, maanake inaonekana kama kwa Kenya kama wamekuwa na uchovu wa siasa. Yaani siasa Kenya, uamke asubuhi, jioni, mchana, jioni, usiku ni siasa. Wewe unazungumzia je hali swala hili la kwamba yani Kenya imepuuza, ni kama ambaye tunakula maisha yetu yote yanazunguka tu kwa siasa, lakini hatuzingatii zaidi masuala ya maendeleo na uchumi.
Unajua tulipopeleka pesa, tulipo introduce pesa katika siasa, na hii ilikuwa introduced zamani wakati wa marehemu Tom Mboya na Joseph no, ule Charles Mugane Njonjo. Hawa walikuwa ni watu wa usemi mkubwa sana katika serikali yetu ya kwanza, na walikuwa na marafiki wa kimataifa wengi, na wakaonelea kwamba zile msaada wanapata pia nao wawe na marafiki zao katika serikali wanashare hizo, na pesa zikawa introduced katika politics. Sasa ilikuwa ni kama mchezo. Wengi wajumbe wetu wa kwanza walikuwa wanachaguliwa bila hata ndururu, wakina marehemu Ngala, marehemu Joseph Martin Shikuku, Masinde Muliro, Joseph Otiende the late, kwa uwezo wako bila ndururu yeyote kutumia, wakina Mate, wakina Ngaine, wale wote hawakuchaguliwa kwa pesa zozote.
Unachaguliwa kwa uwezo wako.
Lakini siasa walipointroduce pesa ndani ya siasa, watu kupiga line ndio uchaguliwe, ikawa ni industry sasa, unaona.
Industry,
Na zamani wale ma location councils ambao walikuwa ni councillors walikuwa wanalipwa sitting peke yake, hakuna mshahara.
Peke yake, hakuna mambo ya mshahara.
Na hiyo ndio kitu ambayo inaendelea hata Amerika mpaka sasa. Wewe ukiwa MCA ama councillor wa your local authority, wewe unalipwa kwa sitting. Umeya wanampa ama ugavana wa town wanampa the richest person ambaye ana investment bila kura. Yeye ndiye ana mali, ashughulikie kutengeneza mtaa uwe safi na kila kitu. Unaona, sio mambo ya kura. Sasa sisi tulipo kura ni vyama kwenda katika bunge ama senate ama kuwa president. Sasa sisi tulipo introduce hata MCA anataka alipwe, eh? Na ukiangalia wodi yake yenyewe Haina njia, wale wakazi katika hizo ward hawana choo, hawana nini, hawana mashule, hawana shule zile ndogo za msingi, manursery schools hakuna. Yeye anataka alipwe mshahara. Sasa hizi mishahara zote zikafanya watu wakawa wavivu, wakasema ukiwa na mdomo unaweza kupiga tu mdomo kutoka asubuhi mpaka jioni, unachaguliwa, uko na mshahara, hakuna jasho, huko ndio tutaenda.
Bas.
Sasa watu wote wanasema, kila mtu, hata hii majenzizi wote unasikia wakipiga kelele wanataka kuwa leaders.
Yeah.
Ukisikia wakihojiwa kuelekea njia hiyo ya, mpaka tubadilishe katiba yetu, tuseme mbunge hatakuwa na mshahara, eh?
Wanataka kuelekea upande wa siasa, siasa.
Mtu ambaye atakuwa anapata mshahara atakuwa anapata allowance, hapana mshahara ni president.
Bana mshahara. Yeah.
Ceremonial, atakuwa na ceremonial salary kwa ajili yeye ndio president. Mawaziri wote watakuwa na kazi zao wanafanya.
Wanafanya.
Wanaweza kuja tu kushauri ama watakuwa wale maspecially wale watu ambao ni professionals wanakuja ku advise government, wanaenda. Siku hiyo ndio utaona hakuna mtu anataka kwenda kwa bunge, because utaenda kwa bunge namna gani? Unashinda huko kwa parliament, hakuna mshahara. We must look into that in its total entirety, alafu tuta reduce pressure kwa politics.
Kwa politics.
Lakini kama bado iko pesa kwa siasa, iko corruption huko, watu wote wataenda huko because a normal Kenyan ni mwizi.
Wataenda huko.
Mimi nimekaa nimefanya research. Mtu akifika kwako anasema, "Mzee, hapa unafanya kazi hapa koti, kitu gani naweza kusupply nipate pesa?
Fanya,
Usiwezi kunipa mambo ya kusupply hata bahasha peke yake." Akifika kwa industry yote anakuuliza, "Bwana, oh, wewe unakaa hapa Bwana Eric Ponda, sasa hapa tunaweza fanya nini tupate pesa?" Ana, kazi yake
Hataki kufanya kazi, anataka kutengeneza pesa.
bas tenda nini, vitu kama hivi ambavyo havikuwa rahisi zamani.
Kweli.
Ya, serikali zile za zamani hazikukuwa na mambo ya tendering.
Kweli.
Wanajua kama ni Kinyanjui, kulikuwa na Kinyanjui contractor alichukua kutoka kwa Mtaliano mmoja, kazi yake ni kujenga nyumba za polisi za serikali na contractor yake, na ile clerk of works anafanya recommendation, nyumba hizi kwa standard, analipwa, anaenda.
Na hiyo ndio imeleta matatizo mpaka kwa sekta ya elimu, kwa sababu nimekuwa nikifuatilia sana shughuli zako na za kusaidia elimu katika nchi ya Kenya, na kuna wanafunzi wengi sana hata hapa Kilifi wako ambao unawasaidia katika masuala haya ya elimu.
Yeah. Ndio.
Hivi sasa shule zimefunguliwa, kuna wale wanarudi shule, matokeo leo yametolewa leo, kuna wale watajiunga na vyuo sekondari. Tatizo kubwa linakuja hapa kwa malipo ya karo. Wazazi sasa wanahangaika kutafuta basari. Kuna basari unapata, kuna basari imeanza kwa ward MCA, kuna basari inakuja kwa MP, kuna basari inakuja kwa governor, yani kila mahali kuna
Unajua leo, wacha nikwambie, hawa watu wote nimekuambia, mbunge akiwa part time, MCA awe part time, wale masenators wawe part time, kila mtu anafanya part time, hakuna loan ya magari, zile pesa zote zitaenda kwa elimu, elimu itakuwa free. Hakuna mtu atalipa, pesa zote ziende kwa public service. Watu wanataka walipwe mshahara, ni security agencies kwa kulinda mpaka yetu na kulinda mali ya wananchi, na wale civil servants ambao wanafanya kazi katika maofisi ya serikali, kuanzia kwa permanent secretary ndio wawe managers wa wizara, basi wengine wote wasilipwe mshahara. There is a lot of spillage, iko pesa mingi inapotea kwa njia hiyo.
mingi inapotea hivyo ovyo,
Ndio kitu sisi nasema ni lazima we must resist, and hii kitu itataka mtu bold, na hii ndio kitu mimi nataka kukaa na President Ruto.
kubadilisha
Is the only Ruto ambaye anaweza kuleta change. Because Ruto hapana ameelekeza kichwa yake mpaka afike. Such a bold person can bring meaningful change. Bila ogopi mambo ya kura, ati nitatolewa nitafanya nini?
in the country, in the country.
Hapana, yeye haogopi. Huyo ndio mtu anaweza leta change. Wale ambao wewe enda katika hizi miji, mimi nitakwambia hapa Kilifi ni mji clean. Ukienda Mombasa, ndugu yangu, pale ambapo is our tourist gateway, ndio the filthiest city dirty katika dunia mzima. Kuja Nairobi, kijana yangu ndio yuko huko Sakaja. Nilirecommend yeye, nikaona yeye ni kijana, shikana na vijana wengine wawe kielelezo kwa ajili wametembea, wanaweza kutembea nje kwenda kuona nchi zingine ambavyo zilipo.
Hata afika Arusha peke yake ambayo ni karibu na Nairobi, aone vile Arusha iko safi, aje arudi.
Ni safi zaidi. Safi.
Sasa unapata Nairobi ndio mji ama Kigali ndio mji mchafu wa ajabu kuliko vile tulivyokuwa tunafikiria.
Kigali. Yeah.
Kwa hivyo tusipotoa hii mambo ya fedha ya watu kulipwa mishahara na mambo ya ufujaji wa pesa wakishapatiwa viti, mambo kama haya hatutaweza. Nchi hii itaenda nyuma zaidi ya miaka 100. Na mimi nataka kuwa na kikao na rais kama kiongozi wa wafanyikazi, nimwambie rais, hii boldness yako, wacha tubadilishe katiba saa hii, kama wewe bado iko president, tutoe mishahara kwa kasi ya kuchaguliwa
Ndio itabadilisha. Ambayo hiyo sasa itahitaji pia.
ya la isiyo huko peke, hata kwa sisi watu wa trade union tusiwe na mshahara tunafikisiwa na bodi zetu, ya tulipwe allowance basi.
Yeah. Na unafikiria hilo litaweza kutimizwa?
Ni lazima kama kuna sheria na kuna watu wameweka mguu chini, inatumika because inatumika katika nchi zingine zile zilizoendelea.
Ya kweli.
Kama hamtaki kuwa beggars, hamtaki kuomba pesa kigeni, hamtaki kuwa na madeni na nchi za kigeni, hamtaki kuwa auction, ni lazima mtoe kitu kama hiyo. Kama sasa tuko na express highway, na ukienda kuangalia watu wana manage ni wale walitupatia pesa.
Yeah. Pesa.
Hii hapana ukoloni mambo leo, because sisi wenyewe hatuwezi kujisimamia. Mna develop namna gani?
Hawezi.
Ukienda kule Ghana wamejenga yao 18 kilometers express highway, pesa yao.
Yeah.
Kwenda Egypt wanajenga na pesa yao, wamejenga new 4 cities.
Wamejenga
Unaona kweli, this is the freedom and independence of a country to develop. Lakini tusipobadilisha nia thinking yetu, tuwe kila kitu tunachofanya ni lazima tufadhiliwe, ni lazima tuende kwa deni kuomba pesa, kuwa waombaji.
nia. Kuomba
Mwombaji yeyote hana hekima mbele ya ule mtu ambaye anaomba hela kutoka kwake, na ni lazima tubadilishe hiyo nia kisheria, ndio itawezekana.
hana hela. Kweli.
Tuseme zile pesa ambazo watu wanalipwa, zile pesa ambazo hizo macommissioners nyingi ambazo zimeundwa na serikali tuvunje. Kazi ingine hiyo inafanywa na department za serikali.
Serikali.
My friends, hapo ndio kuna shida.
Nini maoni yako kwa Wakenya kwa ufupi? Yaani
Maoni yangu ni ya kwamba tuko mwaka mpya, tuweke amani, tuwasikize viongozi wetu, tuwe na hekima na pia tuwe kielelezo kwa watoto wetu. Tujaribu kuwaeleza watoto hata kama wamesoma, wawe na hekima kwa wazee na viongozi. Wasiende kwa mtandao kwa ajili kuna mtandao kila saa wanatukana wazee, wanatukana viongozi, kwa ajili kulingana na sheria ya Mwenyezi Mungu. Kama wewe mheshimu yule ambaye ni kiongozi ama ile aliyekuwa mbele yako, hautafika huko na hautakuwa.
hautafika.
Na pia ungelipendelea mtoto yako akiwa rais ama akiwa waziri ama akiwa na cheo fulani apatiwe heshima. Kwa hivyo ni jukumu kwa wazazi wangu mimi na wapili, tuambie watoto wetu wawe na hekima, wa grow kwa njia ya sheria mzuri, vile Quran tukufu na Biblia takatifu ingelipendelea sisi kuwasaidia watoto wetu kuwa responsible citizens.
Singependa kumalizia mahojiano haya kabla hujazungumza chochote kuhusu Coco FM. Unasemaje? Maanake huyu ni mtoto wetu mchanga, lakini tunataka
Mimi ningelikusihi sana, sisi wengi ni marafiki zako na ni marafiki wa mambo ya press. Tumegrow na press, tumeishi na press miaka mingi. Hii tungelisihi iwe ni TV kabisa kamili. Mtu akiwa kule kwetu Khwisero nyumbani kule nilikotoka, awe anaweza kuniona nikiongea nikiwa upande wa Kilifi na Coco FM.
ukiongea na Coco FM.
Sasa Coco FM iwe Coco TV.
Coco TV.
TV, ndio sasa wananchi watajua kweli tumechapa hatua na Kilifi imechapa hatua, vile Kilifi ni mji mdogo clean.
Aha. Aha.
Na nataka kumshukuru pia gavana wa area hii, ameweka mji usafi.
Aha.
Hivi karibuni amesema atatuwekea taa katika barabara yetu hii ya Bofa, na mimi namshukuru na tutazidi kumuunga mkono kama wakazi, na tunataka awe ana television yake ambayo inajulikana ni Coco FM katika Kilifi.
Katibu, asante sana kwa kutukaribisha hapa na muda wako wa mazungumzo haya ambao umetufunza mengi sana kuhusiana na mambo yote hayo ya sekta ya wafanyikazi na siasa za Kenya na jinsi mambo yanavyo.
Mkuria anataka kuuliza swali.
Yeah. Uchaguzi wa Baba Raila Odinga February, Utazungumziaje mambo hayo? Tuko wapi?
Hiyo nilikuwa ndani kabisa. Mimi juzi nilikuwa katika Ghana, nikamuitia viongozi wa wafanyikazi katika Afrika yote nzima.
Tuko wapi?
Yeye ni mtu ambaye ana hekima kubwa sana duniani, na walio katika viti sasa ambao ni mapresident wale aliokuwa nao katika upinzani, wengi wao ni marafiki zake, na yeye mimi niko na uhakika atachaguliwa na kura nyingi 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 sana, because Raila alikuwa endorsed na 6 presidents wa Afrika Mashariki.
Mashariki.
Wale wengine wanaongea ni mtu mwenyewe alijitokeza, mimi nataka kuwania hii kiti, lakini Raila alipendekezwa na marais wa eneo lake la Afrika Mashariki. Kwa hivyo tunajua akianza kwanza anaanzia kwa kura za Afrika Mashariki, alafu anaongezea hizo zingine. Tayari yeye ni mwenyekiti wa African Union Commission.
Halmashauri.
Hiyo ashapata tayari. Yeah.
Basi mimi sina budi kukushukuru kwa muda wako katibu, asante sana kwa muda wako.
Asante, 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 asante Eric.
Coco FM 98.9, ladha ya Pwani.